Anasema pia kwenye Zaburi 105 mstari wa 39 na 40, anarudia kusema tena Nabii Daudi, Mfalme Daudi alitandaza wingu lile liwe funiko, lile wingu liwe funiko la moto, utoe nuru usiku. Walipotaka akaleta kware, akaleta ndege, akawashibisha chakula cha mbinguni. 41 anasema akafunua mwamba kuwabubujikia maji, yakapita pakavuni kama moto. Mungu kama mto. Mungu uhitaji wowote aliokuwa nao, uwepo wa Mungu ulijifunua na kutoa huo uhitaji au kutoa hayo mahitaji. Kwa lugha rahisi, palipo na uwepo wa Mungu au mtu anayetembea na Roho wa Kristo na Roho wa Mungu, Roho wa Kristo ana namna ya kutengeneza njia na kufanyia kuwa ni majibu kwa maswali mtu alionayo. Roho wa Mungu ana namna ya kufanyika kuwa suluhisho kwa changamoto mtu alionao. Tumeandika katika Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 9. Anawazungumza wale walikuwa wanaukoma. Wakati ule kulikuwa hakuna njaa. Jeshi la Washami lilikuwa ni jeshi kubwa na jeshi imara. Wale wenye ukoma wakasema, tukikaa hapa hatuna chakula tutakufa. Basi wacha twende, ili kama watatuua hao wajeshi wa Washami watuue tu hivi. Biblia inasema kwenye Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 6, wakati walipoamua kupiga hatua na kwenda mbele, Mungu akawasikilizisha wale wanajeshi wa Washami kishindo cha magari na farasi. Wakajua ni jeshi kubwa linawafuata, lakini Mungu uwepo wake ulikuwa pamoja na wale wenye ukoma, ukawasikilizisha wale Washami na jeshi lake uwepo wa magari na farasi. Wakakimbia wale wakoma, wakapata chakula na taifa zima likapata chakula. Uwepo wa Mungu unapokuwa na mtu, waweza kuwa ni tishio kwa adui, waweza kuwa ni tishio. Mungu anaweza akawasikilizisha maadui zetu au kile ambacho kinachopingana na mwana wa Mungu aliyembeba Kristo mwenye neema ya wokovu ndani yake. Ili mradi tu wewe na uwepo wa Mungu, palipo na Roho wa Kristo, palipo na Roho wa Mungu, hapo pana nini? Pana uhuru. Anazungumza kwenye Warumi, unaweza kufungua hapo Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Anasema ikiwa Roho wa Mungu yule aliyemfufua Yesu Kristo pale kaburini, ikiwa anakaa wapi? Ndani yenu. Anasema ana uwezo wa kuhuisha hiyo miili yenu iliyo katika hali ya kufa, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Yule Roho aliyemfufua Lazaro wakati Yesu yupo katika mwili miaka 2000 iliyopita, yule Roho aliyemfufua Kristo pale kaburini, Emmanuel, ikiwa anakaa ndani yenu, ikiwa umempokea ile neema ya wokovu, ina uwezo wa kuhuisha, kuuponya mwili huu ulio katika hali ya kufa. Inamaanisha udhaifu wote ule uko katika viungo na sehemu zote za mwili, Roho wa Kristo, uwepo wa Roho wa Mungu ndani yetu unaweza kuponya, kuhuisha mwili wetu. Yoyote aliyo na Roho Mtakatifu ndani yake, kuna uwezekano mkubwa 100% asiishi na madhaifu wala magonjwa wala makandamizo wala kifungo cha aina yote ile, ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo anakaa ndani yetu. Yesu Kristo ndiye Bwana wa ufufuo. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu Kristo na Roho wake alipofanya makao ndani yetu, Roho wake anaweza akafufua chochote kile. Miujiza ya kufufua waliokufa sio tu katika Agano la Kale kwenye Biblia. Hata hivi leo Mungu anaweza kumtumia mtu mwenye Roho wa Kristo akafufua marehemu aliyokufa. Na Mungu anaweza akafanya namna Roho wa Kristo aliyoko ndani ya miili yetu ikahuisha. Ndio maana unapomnyoshea mkono mgonjwa au mwenye kifungo au mwenye udhaifu fulani, unapomnyoshea mkono, ikiwa Roho wa Kristo yuko ndani yangu, mimi mtumishi wa Mungu, ana uwezo kuhuisha hali yote ile ya kufa iliyoko ndani yangu na iliyoko ndani ya mtu aliyoko mbele yangu. Nataka mlokole mmoja aliyejazwa Roho Mtakatifu Anayeamini katika nguvu ya ufufuo aseme magonjwa katika mfumo wangu wa mwili sasa basi. Natangaza kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, kila kiungo, kwenye mifupa, kwenye glandi za mwili, kwenye mishipa, kwenye mzunguko wa damu, natangaza uponyaji, natangaza uzima, kwa kuwa Roho wa Kristo yuko ndani yangu. Nataka mtu ambaye atakayeomba katika namna hii. Nataka mtu atakayeweka mikono kwa watoto wake atangaze uponyaji, aseme nakataa maradhi na magonjwa kwa habari ya watoto wangu. Nyumba hii hakutakuwa na aliyekuwa mgonjwa, hakutakuwa na atakayelazwa kitandani hospitali kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Nataka mtu atakayenyanyua sauti yake kwa mamlaka ya Kristo na Roho wa Mungu aliko ndani yake aseme nyumba hii haitakuwa na uchawi wala uganga, ulozi hautafanya kazi yako. Ni maamuzi na imani ya mtu mmoja.